Katika jua kali hapa Mukuru kwa Njenga, mwanaume mrefu mweupe akiwa na tabasamu anatukaribisha katika eneo analotumia kusambaza vitambaa vya hedhi almaarufu sanitary pads. Wasichana humshangilia na kumwita Alulu Rangi ya Jogoo.
Jina zangu kamili ni Alulu Daniel. Ni Daniel Alulu, but jina ya mtaa ni Alulu Rangi ya Jogoo, ndio iko most used kwa mtaani sana sana.
Jina lake kamili ni Alulu Daniel.
Yetu inaitwa Keep a Girl in School. The reason why tulikam na hii name Keep a Girl in School ni the name itself inaji explain juu kuna zile challenge mademu anapitia mtaani, tukaona through this tunaweza kama na ka initiative just ya kumake huyu msichana akue comfortable hata akiwa shule.
Siku hii anajiunga na mashirika mengine yakiwemo Epco na Merina Foundation kusambaza bidhaa hii muhimu kwa wasichana katika ukumbi mmoja hapa Mukuru na kuanzisha mazungumzo kuhusu hedhi bila aibu.
Niko na vijana wawili juu nilitamani sana siku moja nikuwe na demu. So kwa hiyo harakati mimi kama venye niko na maboys. So huwa inanipea challenge juu niko na kijana na nataka huyu kijana in future maybe akitaka kugrow aoe msichana. Ataoaje msichana mwenye hayuko much empowered kwa community?
Alulu ambaye kwa muda mrefu amekuwa na hamu kuu ya kupata watoto wasichana bila mafanikio. Aidha anasema kuwa amejitolea kuhakikisha kuwa hakuna msichana anayekosa shule kwa sababu ya hedhi.
Sanitary pad not be a commodity but a basic right whereby kila msichana anaweza ipata bila kutumia shilingi yoyote.
Karibu na mahali ambapo Alulu anagawa vitambaa hivi vya sodo, tunakutana na Sheila Nyango.
Condoms ziko free of charge and sanitary towels utapata kitu ni 50 bob, 65, hakuna hata ya 30. Sasa kama condom ni free, wainstall pia kuwe na kits za sanitary towels. Wasichana tutaenda shule. Even though school fees kuna bursary and stuff, hizo tutang'ang'ana. Yeah, as long as tuko na pads tutakaa shule.
Aidha, Sheila anaelezea masikitiko yake kwa nini serikali inasambaza mipira ya ngono bila malipo katika baadhi ya sehemu za huduma ya umma, lakini haijazingatia mpango huo kikamilifu katika utoaji wa vitambaa vya hedhi kwa wasichana. Kadhalika, katika mtaa huu wa Mukuru tunakutana na Susan Isapu wa miaka 20. Anasema alipata ujauzito akiwa na miaka 17 kutokana na umaskini, akikosa hata pesa za kununua sodo, akilazimika kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi ambayo hakutarajia.
Nilipata mimba nikiwa na miaka 17. Alikuwa ananiambia ati atanilipia shule but ilifail. Akakataa, akaniacha. Sasa hii nang'ang'ana na mtoto. Mtoto hajaanza shule. Sasa mama ndo afanye kazi, asomeshe mtoto.
Mamake Susan ambaye ni Elizabeth Odit huuza githeri kando kando ya barabara kusaidia familia yake. Anatukaribisha nyumbani mwao na kutuelezea machungu yake. Elizabeth anatoa wito kwa jamii, hasa wanaume, kujihusisha zaidi katika masuala ya hedhi.
Kwa watoto wangu kwa kweli nimepitia challenges kuwalea haswa wakati wa pads. Unapata mtoto anaweza kuja kwako, mama anataka pads, na hata mimi mwenyewe bado nahitaji hiyo pads. Unapata saa hii imekuwa bei kali kabisa. Unapata sasa nalemewa. Inafika wakati msichana wangu mmoja, hata si mmoja ni wawili, waliweza kupatana na mavijana huko nje. Kwa ajili yao vijana walikuwa wanawasaidia pesa kidogo kidogo. Mimi sikujua. Nilishtukia kuona mtoto wangu akiwa na ball. Wakati mtoto wangu alipata mimba alirushwa. Lakini kiini haswa yenye ilisababisha msichana wangu akapata mimba ilikuwa hiyo majukumu kadogo kadogo haswa wakati wa pads. Akikaa sasa anaibika, hata shule ilikuwa hawezi enda. Mimi mwenyewe sina uwezo vile mnaniona. Mimi nahangaika tu, ni yule tu mama wa kuuza kidogo, saa zingine wateja wanakosekana. Tunakaa tu kuhangaika hivyo. Sasa mimi sasa nimeachiwa watoto wawili ambaye nawalea, lakini kenye ilisababisha ni hiyo tu mahitaji ndogo ndogo kama pads.
Licha ya serikali ya Kenya kuanzisha mpango wa kusambaza sodo bila malipo mwaka 2011 kwa ajili ya wasichana wa shule, idadi kubwa ya wasichana hao bado hawafaidiki. Ripoti za ufisadi na usambazaji duni zikitajwa kulemaza mpango huu. Mwaka 2024, Serikali iliondoa mpango wa kutoza ushuru vitambaa hivi vya hedhi baada ya wananchi kulalamika, huku mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la taifa Kuria Kimani akisema ushuru wa eco levy utahusisha bidhaa za kumalizia tu kutoka nje. Wakati huo seneta maalum Gloria Orwoba anasukuma mswada mpya wa Sanitary Towels Bill mwaka 2024 unaopendekeza kifungo cha miaka 5 kwa yeyote atakayehusika na wizi wa sodo za bure zinazotolewa kwa wasichana, wanawake na wafungwa. Orwoba anasema alifanikiwa kumshawishi Rais William Ruto kuongeza bajeti ya bidhaa hii kutoka shilingi milioni 265 hadi bilioni 1, lakini hata baada ya kuongezwa kwa pesa, changamoto ya usambazaji bado ingalipo. Kwa sasa jukumu la kusimamia usambazaji wa vitambaa hivi vya hedhi lipo mikononi mwa wawakilishi wa kike bungeni. Orwoba anasema wabunge wote wa kike wanapaswa kuzungumza kwa sauti moja kuhakikisha kila msichana anapokea bidhaa hii ya padi. Yote 9 10. Huku Mukuru Alulu anaendelea na kazi yake kwa moyo mkunjufu, ndoto yake ikiwa kuwafikia wasichana wote kwenye mitaa ya mabanda na zaidi. Ujumbe wake kwa wanaume ni mmoja, nikinukuu, tuache kuona hedhi kama jambo la wanawake pekee, wanaume pia ni sehemu ya suluhu. Nimekuwa msimulizi wako Daniel Masiza.